Bana, bado ni mshike mshike kwelikweli huko Instagram, kila mtu anatoa ya kwake ya moyoni kufuatia ambacho kimetokea kwenye klabu ya Simba baada ya Haji Manara kutolewa kidogo kwenye nafasi yake na Ezekiel Kamwaga kurithi nafasi na mikoba ya Haji Manara kwa kipindi cha miezi miwili. Simba imethibitisha hayo. Wengi wanataka kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea, Manara atakwenda wapi mwanamichezo. Lakini pia kutoka kwa Baba Levo, naye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yenye ujumbe kumuhusu Haji Manara na caption yake ilikuwa hivi. Ameandika kwamba njia pekee ya kupambana na tajiri ni kumkwepa. Pole sana Haji Manara, karibu timu ya wananchi. Bwana, huo ndio ujumbe wa Baba Levo kwa Haji Manara, na amemwambia kwamba njia pekee ya kupambana na tajiri ni kumkwepa. Kwa hiyo amempa pole Haji Manara na kumkaribisha Young Africans ama timu ya wananchi. Naona mashabiki hapa wamekuja kucomment na kumwambia nilikuwa naiomba serikali ilichome Rolls Royce la Diamond chanjo, maana bado tunalitegemea. Shabiki amekuja kucomment hapa, lakini wanasema sherehe ya kumwaga Haji Manara inafanyika wapi? Hawa wamekuja kucomment na ni washikaji ambao wanashabikia klabu ya Yanga kwa sababu wamefurahi baada ya Haji Manara kuondoka, na tunafahamu Haji amegombana na watu wengi sana kwenye nafasi yake ya kuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba, lakini pia ameingia kwenye sintofahamu na watu wengi sana. Lakini leo Simba imethibitisha kwamba Ezekiel Kamwaga yeye ndiyo atakuwa afisa habari na msemaji wa Simba kwa kipindi cha miezi miwili, lakini pia klabu hiyo itatangaza nafasi chache kwenye klabu hiyo. Kama kuna ambaye atahitaji basi asubiri taarifa kutokea klabu ya Simba. Huenda pia Ezekiel Kamwaga akabadilishwa kwenye nafasi aliyokuwepo, lakini miezi miwili inayofuata mpaka sasa hivi ndiyo Ezekiel Kamwaga atakuwa ni msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba. Lakini Baba Levo amemkaribisha timu ya wananchi Haji Manara. Ataipokeaje hii? Wewe pia umeipokeaje kama mwanamichezo? Simba wamefeli kumtoa Haji Manara kwenye kiti cha kuwa afisa habari na msemaji. Drop your comment hapo. Mimi naitwa Eid Mola. Make sure na subscribe out.